Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, unaweza kuzipata hapa hapa Nyavuni TV. For more update.
Nikasema kabla ya majadiliano ya kitaifa, mama, ikupendeze yule bwana, aende nyumbani kwake, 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 kamwone mkewe, watoto, utabarikiwa sana. Lakini pia itaweka uhalali wa yale mazungumzo ya kitaifa, majadiliano ya kitaifa, ili kwa pamoja twende mbele. Sasa nimesema usiwekwe mateka kwa sababu hizi fikra unaweza kuwa unazisikia na unaziona. Lakini na nyinyi mliokuwa karibu na rais na mnampenda kweli, sio mko naye kimaslahi. Kama hajapewa nafasi ya kuona hivi vitu, muonesheni, msimdanganye, mwambieni ukweli mtupu. Lakini na imani anafuatilia, najua anafuatilia. Tena kuna kitu nilikuwa nimekisahau hapa, wacha niweke kama bonus leo hii. Ndio, niweke kama bonus. Ndio. Kwa hiyo sasa asikubali kuwekwa mateka, awe na hiyo free thinking yake mwenyewe kabisa na afanye uamuzi. Na kwa maana hiyo, na ninaposema asiwekwe mateka, pia asifungwe na hiki kinachoonekana kwamba ndio imetoka ratiba. Nimeona watu wameanza kueleza inawezekana sijui siku za hivi karibuni Mheshimiwa Rais anakwenda kuchukua fomu. Mheshimiwa Rais, usikubali huu mtego. Huu ni mtego unaowekwa mbele yako na ni mtego ambao mhanga utakuwa wewe. Usikubali. Usikubali kuendesha nchi ambayo watu wake wamegawanyika. Usikubali kuutafuta uongozi wa nchi ambayo watu wake wana manung'uniko ndani. Usikubali. Usikubali kuongoza nchi ambayo watu wake wana hofu. Unaona kwenye mitandao, Mheshimiwa Rais, kila mtu akiwa anaandika anasema wakili wangu hayupo, wakili wangu amesafiri, wakili wangu ni mjamzito, sina hela ya wakili, bado nina familia. Hivi ni vitu viko kwa watu. Mimi nazungumza na watu wengi, niko hapa mjini nazungumza na watu wengi sana, napita huko, napita, niko napita kabisa. I talk to people. Sasa hivi bwana mmoja anasema umepita wapi? Wewe inakuhusu nini? Mimi napita kuongea na wananchi wenzangu. Ikifika zamu yako tutaonana tu, usio na wasiwasi. Kwa hiyo haya mawazo tunayosema yafanyie uamuzi. Usiruhusu wakasema tutakuchukua siku ya kwenda kuchukua fomu. Hapana mama, usikubali. Na ninakwambia hivyo usiwekwe mateka, kwa sababu, na hii ndio inanipeleka hoja yangu ya pili. Mama, adui zako wewe kwa kujua au kwa kutokujua ndio adui zetu sisi wa Tanzania na wanachama wa CCM. Inawezekana wewe hujawaona kama maadui, lakini sisi tunaona, kwa sababu sisi tumekupa dhamana mama, sisi ndio tuna mamlaka yote, sisi ndio tunakuona wewe kwa macho ya watu milioni 60. Kwa hata kama kuna mtu anakuzengea pale ni mtu mbaya, sisi tunamuona vizuri zaidi. Ndio maana wananchi ukisikiliza sauti ya wananchi watakwambia hatupendi uwe karibu na huyo, hatupendi kuwa uwe karibu na huyo, na huyo mwingine mwandamizi yule, mwandamizi mwezeshaji, usikae naye karibu. Inawauma wananchi, inawauma sana wapiga kura wa CCM, inawauma, inawauma sana. Kwa mimi nikusihi, hawa wanaweza wakatengeneza mazingira hawa na vijana wao, na vijana wao wote uko nao kwenye chama, uko nao kwenye chama, na wengine wamekuzunguka vibaya mno, yani wamekuzunguka vibaya mno. Mimi rai yangu, you have to be careful. Yes, inawezekana mimi niko salama zaidi kuliko tunavyoweza kudhani mazingira ambayo kiongozi wetu unapitia. You have to be very careful, na ni kwa sababu hawa watu sio wenzako. Wewe Wewe umekuwa mwanachama wa CCM wa kawaida, mjumbe wa kamati kuu wa kawaida. Hawa si wenzako, wana mipango ya muda mrefu ya kuteka chama chetu ili wakitumie chama chetu kwa maslahi yao kubagaza nchi yetu. Mimi nikuombe, kataa, usiwe sehemu ya hawa watu, wanajulikana. Mimi nimekuwa courageous kusema, na mtu mwingine anasema sasa huyu Polepole ana tatizo, kwa nini anasema yuko peke yake? Sasa wewe unataka niwe na nani? Mbona wewe hujajitokeza? Si useme basi tuko pamoja. Kila mtu ana uwezo wa kusema, aseme kusaidia nchi yetu. Ehe. Kwa hiyo maadui zetu ndio maadui zako, na wamezunguka kila pahala, kila pahala wamezunguka, kila pahala, kila pahala wamezunguka. And it's very unfortunate, kila pahala wamezunguka. Ehe. Kwa maana hiyo sasa mimi nikuombe utusaidie kuwaweka kando, waweke kando, waweke kando, waweke kando, waweke kando kabisa, weke kando kwenye chama, piga chini. Kwenye mimi Mkristo, kwenye Biblia wanasema ili kujenga inataka ubomoe, bomoa, jenga. Unaweza kubomoa chama pale, ni halmashauri kuu inaweza kukusaidia kwa awamu ya kwanza. Halmashauri kuu tu inaweza kukusaidia kwa awamu ya kwanza, halafu utakapokuja kukamilisha utaratibu, mkutano mkuu utakusaidia kumaliza hatua ya pili, na mkutano mkuu utakusaidia hatua ya pili, wakati tunakwenda kwenye hatua muhimu zaidi. Kwa hiyo inawezekana, itataka ufanye vitu viwili kwa wakati mmoja. Na juzi nimeona amefanya mkutano wa kimtandao, so vitu vingine vinawezekana. Kwa mfano kushughulika na katika wasaidizi wako wakuu, wale ambao dhamana yao kwa mkutano mkuu, ita mkutano wa kimtandao, piga chini yule ambaye dhamana yake ni mkutano mkuu, alafu baada ya hapo wale wengine tunamalizana nao kwenye halmashauri kuu tu. Ni rahisi mno,